Serikali imepokea silaha za kivita, bunduki aina ya AK-47 pamoja na magari matano aina ya Land Cruiser pickup, vifaa vitakavyosambazwa katika mapori ya akiba pamoja na vikosi vya kupambana na ujangili ili kukabiliana na matukio ya mauaji ya wanyamapori ambayo yamekuwa yakihatarisha ustawi wa sekta ya utalii hapa nchini. Taarifa kamili na Ramadhani Mvungi.
Vifaa hivyo vilivyotolewa na wahisani wa uhifadhi kutoka sehemu mbalimbali duniani ni pamoja na bunduki 50 aina ya AK-47 na risasi zake 10,000, magazine 200 pamoja na magari matano aina ya Toyota Land Cruiser, lengo likiwa ni kuwaongezea nguvu askari wanyamapori kuimarisha doria na kupambana ujangili katika maeneo yaliyohifadhiwa. Waziri wa Maliasili na Utalii Lazaro Nyalandu akipokea vifaa hivyo katika uwanja wa ndege wa kimataifa Kilimanjaro KIA, amesema wajibu uliopo ni kuhakikisha wananchi pamoja na vyombo vya ulinzi na usalama wanashirikiana ili Tanzania iweze kudhibiti utoroshaji wa nyara za serikali na kutunza rasilimali kwa ajili ya vizazi vyote vijavyo.
Na maaskari wetu popote nchini watafanya kazi wakijua kwamba wanamtumikia mwananchi wa Tanzania, wanamtumikia kwa heshima yote anayostahili, lakini wanahakikisha kwamba uhifadhi unaendelea kuwepo kwa kuzingatia sheria ambazo zimewapa mamlaka kamili ya kusimamia uwepo wa uhifadhi wa wanyamapori.
Nyalandu pia ametoa mwito wa kuwepo kwa uwajibikaji wa pamoja ili kuongeza ufanisi wa kuwatumikia wananchi kwa kufuata ilani ya Chama cha Mapinduzi kinachoongoza serikali katika kuhakikisha uhifadhi unakuwa endelevu na pia wananchi waweze kunufaika moja kwa moja na rasilimali za taifa.
Changamoto hizi tunaendelea pia kuzipewa katika maagizo na maelekezo mbalimbali yanayotolewa na Chama cha Mapinduzi. Naomba tu niwahakikishie kwamba tunaendelea kufanya hii kazi kwa moyo mkubwa. Tunataka tuhakikishe kwamba uhifadhi unaendelea kuwepo na tunataka tuhakikishe kwamba wananchi wanakuwa sehemu ya pekee ya kushiriki manufaa au mafanikio yatokanayo na rasilimali hizi.
Baadhi ya askari akiwemo Michael Msokwa ambaye ni naibu mkuu wa kikosi cha kupambana na ujangili kanda ya kaskazini wamesema vifaa hivyo ni vyenye ufanisi mkubwa na kwamba vitawawezesha kupambana na matukio ya mauaji ya wanyamapori katika maeneo mbalimbali nchini.
Hizi bunduki ambazo tumeletewa 50 ni silaha za kivita, ni silaha ambazo zina ufanisi mkubwa, ambazo zitatuwezesha sisi kupambana na uhalifu hususan ujangili katika maeneo yetu yaliyohifadhiwa.
Kiukweli tunahakikisha kwamba majangili sasa wakae chonjo na tuko tayari kwa ajili ya kupambana.
Wakati vifaa hivyo vikikabidhiwa, ripoti ya robo mwaka ya kikosi cha kupambana na ujangili kanda ya kaskazini inaonyesha kwamba matukio ya mauaji ya wanyamapori bado yapo, huku majangili wapatao 203 wakiwa wamekamatwa na kufikishwa mahakamani. Ramadhani Mvungi, Star TV, Arusha.